Suala hapa ni kwamba suala anauliza ni mtu ana mke sasa yule mke waendelea naye vizuri, huu bwana anataka kuongeza mke na anao uwezo wa kuongeza mke, ndivyo hivyo, lakini yule mke hataki kuongezewa, ndivyo. Na wazazi wakasema madamu huyu wamwangalia hana neno, nipe mimi tosha hayo masala hayo. Maadamu huyu wamwangalia vizuri, waweza kuongeza, na wewe hutaki kuzini. Lengo la kuoa kwamba huyu akiwa kwenye hedhi upate hukwa mambo sasa, na ngoma zikiwa zitakuwa zaingia pamoja, sasa uonesha utaoa tena watatu, au sio? Manake wewe si umeoa. Wajua Shakespeare ana maneno mazuri husema ukiwa wataka kuoa mke wa pili kwa kuwa ni mwanamke na mke wako ni mwanamke, tuko hapa. Ikiwa wewe atakuoa mke wa pili kwa kuwa ni mwanamke, basi jua kuwa mke wako naye ni, wajua lazima uwe na malengo ya kisawasawa. Sema huyu bwana akiingia kwenye period 15 days, na ule ukimwona naye 15 days tena hazipishani, ziwe ngoma zaingia ruti ya saa 4:30 zote ruti ya saa 4:30. Sasa haikupatikana yale malengo. Lakini kuoa mke wa pili kunao sharuti zake, zikipatikana waruhusiwa. Na mimi ninayo mada kamili, nimeipa jina hili. Je, kuoa mke wa pili ni sunna au ni ruhusa? Ziko kaseti mbili. Ya kwanza nimewaelezea wanawake ili watukubalie. Wewe ukisikia hiyo ya kwanza utaona raha, mwambie sikiza, lakini mke wako siku akikuwekea ya pili hutoa tena. Na kuelezea zile sharti za kuwa wewe mpaka uwe wafaa kwenda kuongeza mke. Jua kuoa si usiku tu, kuna na mchana, usio? Kuna kaseti moja mwisho mwisho mmeitoa Shabani, naelezea tofauti baina almusawa wal adala. Kuna kitu katika kuoa wengi hatukijui, tofauti ya adala. Utasikia mwanamke, huo uadilifu mwauweza? Kumbe uadilifu ni kitu kando na usawa ni kitu kando. Kuna vitu ni lazima ufanye kuwa ni usawa, kuna kitu ni lazima ufanye ni uadilifu, si usawa. Nikikupa mfano mmoja, Sharifu, uko na mimi? Wewe una mke Mombasa, una mke Nairobi, sawa? Mke wa Mombasa utamtilia nini? Feni, au sio? Na Nairobi utamwongezea mafeni? Mwambia atakumuua. Pangine ukiwa na senti zaidi utatia AC, au sio? Mombasa wenye senti hawataki mafeni, wataka splitter. Ukimwona mtu na mafeni yuwa hali dhaifu, lakini mwenye senti zake utia splitter. Unene nataka kufanya uadilifu, na we Nairobi takutilia AC, yatakuwa hayo? Ha? Haya. Sasa je, hii tutamwambia huyu mume hajafanya uadilifu? Tutamwambia huyu mume amefanya musawa. Usawa wa Mombasa usawa wake ni kuwekewa splitter, wa Nairobi usawa wake ni kuwekewa hita. Si uadilifu, lakini ni usawa. Kwa hiyo ukizipata hizi utapata maelezo marefu. Kwa ufupi, mume zikipatikana sharti za kuonesha yeye afaa kuoa mke wa pili, afaa. Zikikosekana hafai. Na mke naye anayo katika sharia ruhusa, aweza kustahamili, ahlan wa sahlan. Hawezi, ni mawili: akuombe wewe umwate kwa khiari yako au anunue talaka. Akuombe umwate kwa khiari yake au anunue talaka. Na ni mrongo mwanamke kukwambia mimi bwana sitoweza kubanana. Hawezi tu kubanana kwa kunena, lakini atakuya kubanana kwa idhilali. Wallahi kuna wanawake walitoka kwa waume zao ati waume wamewaolea, sasa huwarai waume wenye wake. Sijui mmenifahamu hapa. Zishindo, sitaki, meniolea, sitaki kubanana. Sasa hurai mwanamume Ana wake wawili, yeye watatu. Kwani wewe uliapa, ulijiachisha? Nilitaka mimi mwenyewe. Lakini ustadhi, mmekaa siku nyingi, si ulimwambia Mungu kwamba uliona Mungu hajui kupangia? Wewe ulikuwa wa kwanza tena hapo, au sio? Ulikuwa ndo mwenye amri. Na pangine amepata mume hodari, hata hamuoneshi kuwa mimi nimeoa, henda kule kwa siri siri, ye nini, mechunguza mechunguza mechunguza. Mume akiingia na simu shike, huyu ndio nani? Tena makosa, mume hafai kushika simu ya mke. Na nimemnunulia mimi. Wewe ukimnunulia mke kitu si chako, wewe ukimnunulia mwanao kitu ni chako. Jamanini, wanaume twapita mipaka. Simu hii ni mimi nimemnunulia mke wangu, khalas, wataka iwe ni yako usimpe. Mwambie nimekununulia simu lakini sikupi, ndio yako. Lakini ukisha kumpa mke wangu, shika hii simu, si yako tena. Simu ya mke wangu sifai kushika, hufai kushika, si yako, hutaki. Mke wangu situmie simu, basi, short and clear. Lakini simu yake huna haki ya kushika, simu yako hana haki ya kushika. Tupo? Na haya ndio matatizo makubwa yatokeao. Masimu tukharabatishia, masimu yametukharabatishia majumba, hakuna kuaminiana. Mtu mwingine mume akiombwa simu na mkewe, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun waja'alna min baini. Tabu hii balaa. Ikipigwa simu waona kuna wanaume akiingia nyumbani si huiweka ya manake ikipigwa isionekane imetoka jina gani, kisha ataangalia miss call. Simu huita, achana nao bwana, mimi ukiingia nyumbani wasipendi simu. Sikuwa upendi simu, hazipokeleki. Hazipokeleki. Lakini simu ni haki yangu. Hii simu yangu mke wangu hana dakhla fi kutaka kujua password yake ni nini, akaunti yangu ya benki hana haki. Haya yametoka haya mambo ya kimagharibi. Basi nyinyi hamuaminiani. Kuna nitaq, kuna mipaka, kuna mipaka hududi. Mimi na yeye ndio yaonesha tuaminiana, na kuna hududi hailazimu kuoneshana ndio tuaminiana. Ikiwa mpaka nimeweza kulala naye kitanda kimoja, nataka nimwamini vipi? Mbona sikwenda kulala kwingine? Wewe ni mimi nikaweza nikaweka kitu, akitukua kisu akanitinda. Kuna zaidi ya hiyo? Nimemkabidhi roho mpaka mkabidhi password yangu ya benki, usiniamini maisha yako. Kuna mambo mengine ni personal issue, na yeye ni personal issue, ana haki. Ule si mtumwa, hapa tumemwelezea mtumwa, ule ni muungwana, afaa kumiliki, wala huwezi kumwingilia wewe bwana, mimi nitakujua wewe akaunti yako benki ni ngapi ni ngapi. Takiani kujua akaunti yangu benki? Kama una wasiwasi, mimi kuna wanaume nitumia pesa ni yake, lakini si haki, si haki mume kumlazimisha mke lazima ajue akaunti zake. Huyu amezaliwa na kwao bwana, huyu ana familia. Si ngamia wa Nabii Allah Saleh kwamba ametoka kwenye jiwe, hajui mtu. Huyu ana kwao, ana wake. Wewe pengine umekuwa wewe umemweta kwenye ndaa, kwao ulikuwa kwa hali nzuri zaidi. Leo wataka kumtawala, benki kadi yake akupe wewe, M-Pesa namba akupe wewe. Kwa nini akupe wewe? Makosa ni makosa, ni makosa. Kwa hiyo kuoa mke wa pili ni kweli, na watatu na wanne, lakini zikipatikana zile sharuti. Ikiwa hazikupatikana, sione kwamba mmetamani mmenini mmenini, la, utaingia kwenye makosa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La.